Ruto aliamka asubuhi akiwa na mshtuko huku wadau wakuu wa MCAs wakidai mishahara zaidi, posho na pensheni, huku kukiwa na mgogoro wa pesa. Kujibu kile walichokitaja kuwa ukosefu wa kutambuliwa, heshima na usawa wa kutosha katika hali zao za kazi, zaidi ya wabunge 1500 wa bunge la kaunti, yani MCAs, walituma maombi ya ziada kwa Rais William Ruto na utawala wake mnamo Ijumaa Aprili 14. Licha ya serikali kuhangaika kuwalipa wabunge na wafanyikazi wa serikali, MCAs walilalamika kwamba walikuwa wakipokea matibabu yasiyo ya haki, haswa kuhusiana na malipo yao ya fidia na posho zinazolingana. Wawakilishi wa wodi walikosoa tofauti kubwa katika mazingira ya kazi kati yao na magavana, wabunge, maseneta na rais. Nikinukuu, bajeti ya uendeshaji wa ofisi za MCA haitoshi, hakuna fedha za kata kwa ajili ya wanachama waliochaguliwa wala hazina ya malipo kwa wanachama walioteuliwa. Inazuia uwezo wao wa kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kuwahudumia wapiga kura wao, taarifa ya MCAs ilisema. MCAs walilalamika kuwa malipo yao hayakuwa ya kutosha ikilinganishwa na yale ya wenzao katika serikali ya kitaifa kwa vile maslahi yao hayakuwa na uwakilishi wa kutosha. MCAs pia walikiri kwamba hawawezi kusimamia ipasavyo magavana wanaopata mamilioni ya dola licha ya kuwa wanashikilia nyadhifa muhimu na wanalipwa kidogo kuliko manaibu wakurugenzi katika tawala za kaunti. Wawakilishi wa wodi walihoji kwa nini hawakustahiki malipo ya uzeeni kama wenzao katika bunge la kitaifa na seneti. MCAs walisema kwamba walikuwa wakimaliza kuunda tume ya huduma ya mabunge ya kaunti ili kuangalia masuala yao. Walilenga kushughulikia masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na mapendekezo ya awali ya tume ya mishahara na marupurupu SRC ya kutozwa ushuru maradufu na kupunguzwa kwa mishahara. MCAs pia watashughulikiwa kwa usawa na maslahi yao yataonyeshwa na tume ya huduma ya mikutano ya kaunti ambayo bado haijaundwa. Mauaji ya hivi majuzi ya MCA katika Kakamega na kuongezeka kwa vitisho vilivyotolewa dhidi yao na watu wanaopinga wawakilishi wodi walio na msimamo mkali, vyote vilikashifiwa na MCAs. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.